Nilimpa 900,000 mwanamke usiku nikasikia kafungua grupu anaolewa. Ni maneno ya Ali Kamwe, ambapo semaji Ali Kamwe kateseka sana kwenye masuala ya mapenzi, ambapo safari hii ameweza kusimulia historia yake nyingine ambayo ilisha kumkuta kwenye masuala ya kimapenzi. Kwa mjibu wa Ali Kamwe, anadai kwamba katika kitu ambacho yeye alisha kukifanya na akajutia kwenye mapenzi ni pamoja na aliyekuwa mpenzi wake aliweza kumwomba pesa takriban 900,000, lakini kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba aliweza kuzitafuta hizo 900,000 na akaweza kumtumia hizo pesa mchana, lakini baadaye baada ya kumtumia hizo 900,000, huku akiwa anajidai kwamba amemtumia pesa ambazo ni kiwango kizuri kwa mwanaume kumtumia mwanamke, lakini baadaye mshikaji wake aliweza kumchana kwa kudai kwamba usiku yule mwanamke aliweza kufungua grupu la WhatsApp ambalo aliweza kumchatisha kuwa kumbe anaolewa. Na kwa mjibu Ali Kamwe anadai kwamba kitu ambacho alikifanya ni kwamba aliweza kumchangia mpenzi wake ili aweze kwenda kufunga ndoa, kitu ambacho yeye alikuwa hakijui kwa kuwa alimuomba pesa ni kama mpenzi wake, lakini kumbe alichokuwa anakifanya ni anamchangia ili aweze kuweza kukamilisha mambo yake ili aweze kufunga ndoa. Kwa mjibu wa Ali Kamwe ambaye anadai kwamba yeye katika kitu ambacho hawezi kukisahau katika maisha yake ni pamoja na hicho ambacho aliweza kumtumia pesa mwanamke ili aweze kufunga ndoa na mtu mwingine, na huku yeye akiwa hajui kwamba tayari ameshakuwa ni ex na yeye ameshapata mwanaume mwingine na wanafunga kabisa na ndoa. Kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba yeye alivyompa hiyo 900,000 huyo mwanamke, usiku wake aliweza kuambiwa na mshikaji wake kwamba yule mwanamke ambaye amemtumia hiyo pesa basi amemuunganisha kwenye grupu na rafiki zake na mashosti yake wanamchangia na wanampa mawazo kwamba ni anaolewa kesho yake, na kwa hiyo yeye akawa hana namna ya kufanya ila alimwacha tu aweze kuolewa, na ndio kitu ambacho kilimfanya mpaka leo aweze kuwa single, hana mwanamke.